Sasa hivi Gen Z hawana heshima. Pengine anaweza akakupita kabisa asikusalimie, akampita labda hata kwenye daradara, amekaa labda mtu mzima, hawezi kumpisha.
Sasa is it important?
Unaona?
Wewe wakati unapanda daladala imejaa, ulikuwa unataka nini?
Zamani.
Ukiona daladala imepanda, kwa upendo mkone, upendo mmoja, usipande. My name is Savannah Benson Malipula, social media influencer, natumia Rais wa First Year. Mimi ni Gen Z, tena a proud Gen Z yani.
Majina yangu naitwa Sasha Kushaba, jina langu la biashara linatumia Madam Sasha Service Cream, na mimi ni Millenial.
Gen Z wanataka mafanikio ya haraka kupita kiasi lakini wavivu.
Mimi nawacha aanze kwanza.
Anza wewe,
Anza wewe kutupondea kwanza, maana mimi Gen Z nikianza atajitetea kwanza.
kwa sababu wewe ndio unatakiwa uanze, kwa sababu umepinga.
Sawa, mimi nitaanza. Kwanza Gen Z sio wavivu. Gen Z ni watu ambao wamekuwa katika kipindi ambacho cha teknolojia. Ukikompare Gen Z na Millenial, Millenial wakati anazaliwa sijui hata kuna baadhi yenu hakukuwa na smartphone, hakukuwa na internet, hakukuwa hata na Instagram. Lakini Gen Z wamezaliwa kipindi ambacho utandawazi umekuwa mkubwa, teknolojia ni kubwa. Kwa hiyo they believe kwenye kufanya kazi kwa kutumia akili na sio nguvu. Kama mimi ni mfano mzuri sana wa Gen Z ambaye hajatumia jembe kwenda kutafuta pesa, nimetumia smartphone ili kuweza kupata jina. Kwa hiyo unapomwambia Gen Z ni mvivu ni kwamba unajikompare wewe, maana millennials washatengenezewa kwenye mentality they have to work harder to get money. Lakini hawa wameambia they have to work smart to get money. So we are working smart and not harder. At the end of the day the goal is money. Hatutoangalia wewe ulibeba chumvi, ulibeba nini, uwe ni mvivu mchapakazi. Kama una hela, hata kama ukiwa mchapakazi si hatuelewi, tunakuona mvivu tu.
Gen Z wa sasa wanataka mafanikio makubwa kuliko uwezo wa maisha yao walio.
Gen Z wa sasa, wa zamani unawajua?
Gen Z kwanza ni wajuaji,
Actually wanajua, sio wajuaji.
wanajikuta wanajua kila kitu. Hapana, hawajui.
Sio wanajikuta, wanajua, wamekuwa kwenye teknolojia. Mimi na uhakika simu una simu gani hapo?
Hakuna. Nina iPhone.
Na mimi nina iPhone, lakini ninavyoijua iPhone sio sawa unavyoijua.
Hapana, nisikilize sasa, uvivu wenu uko hivi. Wewe Gen Z unahitaji, unataka labda kwa mfano unahitaji kazi. Kwanza kabisa utataja labda bajeti ya mshahara unaohitaji, utalipwa. Kwanza kabla ya kuanza kazi unahitaji kujua, yani mnataka mambo ya haraka makubwa, na ndio maana mnajikuta mnajiingiza kwenye mambo mabaya sana ambayo si, yani yako nje ya umri wenu, kulingana na kwamba unahitaji, yani mawazo yako yanatazama hapa, hayatazami kule mbele. Sio wote.
Wewe una uhakika uko mbele unafika.
Nina uhakika nitafika, na siku zote tunaambiwa kwamba tuwe na hakika ya mambo yajayo.
Huko ni kiroho. Gen Z tunaishi kimwili.
Hapana, sasa ndo kosa lenu, kwa sababu hata sheria za nchi zimetoka kwenye Biblia.
Hey.
Unapoishi kimwili tu ndo maana mnajua mnakosea. Kwa sababu gani? Gen Z wengi wamesoma, kwa nini wanateseka mtaani? Hakunaga mafanikio ya kuja tu vu, hayapo.
Yapo. Ya kwangu.
So kweli. Sasa sijamaanisha.
Ukija kwenye elimu, hapa tuongelea uvivu wa Gen Z. Ukija kwenye elimu tutabidi tuanzishe topiki nyingine.
Aya, subiri sasa.
Turudi kwenye uvivu wetu.
Uvivu huo huo uvivu unakuja ndani yake kwamba unahitaji mafanikio makubwa kwa sababu kwanza hutaki kufanya kazi, kwa sababu umemuona fulani ana iPhone macho 17, 10 na ngapi. Akili yako wewe ina base kwamba nikilipwa ule mshahara nahitaji nikanunue simu niwe kama M.
Sasa ni mahitaji yake binafsi mama.
No, sasa huwezi kuwa unahitaji tu unaangalia mahitaji ya simu, angalia kuna kesho.
Sasa wewe unakuwa unaenda nyumba moja moja, kwa nini Gen Z anahitaji hichi? Sasa wewe unakuwa millennial, shida yao nyingine ya kufuatiliana fuatiliana tu vitu, sisi Gen Z hatupendi.
Akili za Gen Z bila teknolojia ni sawa na simu bila data.
Sijui yes hivi. Sasa hivi Gen Z hata ukisema umnyang'anye simu yake dakika moja hamtoelewana, kwa sababu imefika hata stage anaweza akawa labda yupo darasani, na ndio maana sasa hivi hata mashuleni watoto wa kike wanakamatwa sana na simu au wa kiume, kwa sababu hawakubaliani kabisa na swala la kuachana na mitandao. Na unaweza ukamnyang'anya hii simu ikawa ugomvi, na anaweza labda kama ni mzazi ukaweka bifu sana ndani yake, kwa sababu mitandao wameichukulia ndio sehemu ya maisha yao, na si kwamba labda mitandao wengine inawasaidia, yani ni basi tu Yaani ameweka kama vile ulevi kichwani mwake. Bila simu anaona maisha hayaendi.
Mimi naona big no. Kwa sababu umesema kwamba Gen Z yeye akiondolewa teknolojia ni sawa sana simu ambayo haina betri, kwamba hawezi kuoperate out of technology. Sio kweli. Kwa sababu nikwambie ukweli ni kwamba pamoja na kwamba mimi na relate kwa sababu nasoma na ma Gen Z, tunasoma apart from technology bado tunachukua ujuzi mavyuoni. Ukienda VETA wanaosoma sasa hivi ni Gen Z. Kwa nje ya kwamba sisi tunaijua teknolojia vizuri kwa sababu tumekuwa kwenye hicho kizazi, pia tunaweza kufanya vitu nje. Yaani mimi hapa sasa hivi ukinipeleka upande ambao nausomea idara ya maji, naweza kuoperate vizuri. Hata kama mtandao wa kijamii pia naweza kuoperate vizuri. Kwa hiyo mnavyosema kwamba sisi bila teknolojia sio kitu, bwana, zimeni mtandao wenu tuone kama tutakufa. Hatutakufa, watu wataenda kuchimba visima, watu tutarudi kwenye, yaani ingekuwa kwamba teknolojia inasababisha Gen Z tunaacha shule, ingekuwa valid point.
Sio
Matokeo yanazidi kupanda siku zinavyozidi kwenda, zinaongezeka.
wote.
Sio wote sasa Gen Z gani wewe unakutana nao? Unaenda wapi?
Sio wote.
Unakutana nao wapi?
Sasa hivi Gen Z simu imemfanya amekuwa kama limbukeni.
Ulimbukeni wa simu, mimi nakwambia, millennials tusichoke pale mnatufuatilia fuatilia. Wewe umekutana nao wapi hao malimbukeni? Kwa nini unafuatilia malimbukeni?
Ndio kwanza tumekutana.
Kwa mimi ni big no jamani. There is no way ukisema kwamba bila teknolojia hatuwezi kuishi.
Hapana.
Hapana, kuna majenzi wako vijijini huko Biharamulo wapi vijijini na ndani wanaishi vizuri na bila teknolojia na wanaenenda. Mimi naona hapo ni big no jamani. Mnatukandia sana.
Millennials wanajua kutumia na kutunza fedha vizuri zaidi kuliko Gen Z.
So, mimi naweza nikasema millennials wameruka stage. Kwa hiyo pesa zao zinawasumbua. Ukiangalia mabaa wamejaa millennials. Ukitoa majenzi ukiwaona baa, I can tell most of them wanafanya kazi. Kama sio wao ni unakuta ni marketing manager. Kwa sababu sisi ndo tunajua kutumia teknolojia. Kama sio watu wanaohusika na kuposti sehemu za starehe, Gen Z hawajajazana kama millennials. Kwa sababu nyie muda wa kutumia pesa mlikuwa mnatunza. Sasa muda wa kutunza pesa mle familia mnakula bata. Kwa hiyo nyie mpo obvious, yani hamjui. Na ndio maana listen, sasa hivi nyie mnasema oh Gen Z ujanani ndio muda wa kununua, nunua simu ya ujana wako, nunua nguo za ujana wako. At the minute unataka ndio nyie mnakuwa sasa. Wewe imagine una miaka 30, 40, muda wa kulea familia uko baa. Sisi mida ya miaka 22, 23, 25, 26 mwisho umeacha sasa kufanya baa ni duration. So kwa hiyo nyie kwenye matumizi ya hela mpo obvious sasa hivi kwa sababu ndio mnaishi ujana wenu sasa hivi. Ila ukija kwa Gen Z matumizi ya hela mimi naona ndio muda wao wa kutumia vitu ambavyo wanavitumia. Sasa wewe sasa hivi tukikukuta baa unatuambia nini muda wa kutubu dhambi huu jamani? Wewe millennial unaelekea huko 40. Tunakukuta baa unafanya nini baba? Kaambia watoto 2 + 2 4. Sisi hapa hatuna watoto, hatuna nini, tuko tu tuna.
Sasa nyie Gen Z kwa sasa hivi bani unaenda kutafuta nini? Ulitakiwa utulie, mtoto wa kike, kwa sababu unakutukuta wapi?
Sasa ndio maana tunawakuta nyie.
We unakuwa wapi mtoto?
Ulizeni hata takwimu millennials na Gen Z na si tunaweza tukaona, si ndio kwamba tuna operate tu huko.
Wewe muda huo unakuwa wapi? Hapana. Nyie kwa sasa hivi ndo mnaongoza kuzunguka kila pub, yaani samaki samaki, yupo kitambaa cheupe, mtoto mdogo kila hoteli anaijua, mteja kila
Sisi hatuwezi kununua pombe bwana, tunanunuliwa na nani? Si millennials.
nawaza hizo, yani ni kwamba hata kama yani ule ulimbukeni wenu bado yani kwamba mmezidi, kwa sababu ni watoto ambao mnatumia, mnatoa wapi pesa wakati huu?
Lakini hatutumie hela yetu hapa, tunaongea finance. So, millennials hamtumie hela vizuri, mnatununulia pombe, ndio watu tunakuja
Wewe ni mwanafunzi unahitaji utulie nyumbani. Wewe ni mtoto mdogo unatakiwa utulie nyumbani, mwanafunzi, mwanachuo unatakiwa.
hapa. Sasa base na swali la interviewer ni mambo ya finance, mnatunza hela?
Tunatunza pesa kwa sababu sisi tumeshajipata wakati huo, tunahitaji tukazitumie. Umeelewa? Wewe wakati huo unazitoa wapi?
Sasa hamtunzi, mnatumia.
Hapana, ndo kutumia kidogo, lakini wewe mtoto mdogo Gen Z unafuata nini kwenye mabaa? Sasa hivi ukimkuta Gen Z anajua kila pub.
Analipiwa na millennial.
Gen Z hawadumu kwenye ndoa.
Wameolewa. Tukianzia kwanza kudumu kwenye ndoa, ndoa zenyewe zimefungwa lini mpaka zisidumu? Ndoa siku moja au wiki? Jamani, mimi nachojua millennials ndo kila siku mnaachana kwa sababu ndo mshakuwa na umri umeenda, mmekaa miaka mingi. Sisi tumejuana na wachumba hao juzi, wameoana watu juzi. Au nianze kutafuta ndoa za majenzini watajie. Millennials ndo nyinyi ambao mnapambana. Nyinyi si ndio mnatuambia msiolewe, hakika msiolewe. Sijui ndoa kwenye ndoa mmefanywa nini?
Kila mkiamka asubuhi msiolewe. Na sisi tunasema tutaolewa. Yaani ili baadaye tukikaa chini tunakuwa ngoma draw. Kwa hiyo mimi nadhani most of ndoa za Gen Z bado ni mpya. Things are still hot. Kwa hiyo sijui upande wenu kumnachana kwa nini?
Hapana, mi nakukatalia. Mara nyingi Gen Z wanaingia kwenye ndoa ni kukurupuka. Sasa hivi unakuta labda nitole binti anaolewa kwa sababu fulani kaolewa, umenielewa? Au kwa sababu mi natamani nivae gauni jeupe, umeelewa lile shela. Sasa anapoingia kwenye ndoa mara nyingi anakuwa hajakomaa kiakili, umenielewa vizuri? Unajua maisha ya kwenye ndoa ni tofauti na maisha tunayoishi sisi single. Ukiwa single, kwa sababu ukiwa single unaweza ukajiamulia maisha yako yote.
Ushawahi ku experience maisha ya ndoa?
Yeah, mimi si niko kwenye ndoa.
Bado uko kwenye ndoa?
Yeah. Ukiwa single unaamka tu asubuhi unajiamulia kwamba leo naenda sehemu fulani, leo naenda sehemu fulani.
Nani kakwambia single tunajiamulia? Si uniulize mimi single.
Umenielewa vizuri? Kwa sababu unajua mwanaume wako sasa hivi uliye kwenye mahusiano akija kukuoa ni tofauti, na ndio maana kwenye ndoa mkiingia Gen Z mnashindwa, kwa sababu wewe maisha unayoyaishi sasa hivi kwenye ukiwa single na wewe bwana wako si kwenye boyfriend, si vile atakavyokuonyesha atakavyokutreat kwenye ndoa.
Ha!
Sasa wewe no.
Wana wapige au mbona? Sio mbona unakasia yaani kama kitu sensitive.
Sasa wewe utakavyoolewa mara nyingi huwa tunaenda na ile yani akili ambayo tulikuwa nayo huko nje, mindset kwamba yani tuna ile kwamba nikiolewa nitakuwa hivi, yani mume wangu tutakuwa tunaishi hivi.
Kwani kukoje? Muona sasa millennial ndoa zinawapeleka.
Sasa wewe utakavyoingia kwenye ndoa unaenda na ile maisha yako ya kule nje mlivyokuwa kule enzi za boyfriend, unayakuta sivyo. Sasa utakavyokutana nacho kule, sasa moto ule lazima ukimbie kama hujipanga kiakili, kwa sababu
Kwa millennials wanajipanga kiakili.
wa kiume, nisikilize wewe watu wanatese, yani ndio maana kinachowafanya nyie mnakurupuka, unaingia.
Wewe kuna watu wanakupa taarifa tofauti kuhusu sisi. Wanakuchonganisha sana eh?
Ndio maana kuna mtu anaingia na yale maisha ya udangaji kwenye ndoa. Sasa kwa sababu ukishaolewa unatakiwa utulie, umenielewa vizuri?
Preach.
Gen Z wana uthubutu zaidi kuliko millennials.
Jitete. Na hadi hapo ukitukana utakuwa sasa umeamua tu kutubishia. Ha? Taarifa zile zitoa wapi hizo taarifa mwenyewe?
Wewe za kwetu umezitoa wapi?
Sasa hizi ni za kwetu, naongelea sasa hivi kwamba hatuna uthubutu. Wewe umeona wapi?
Nyie kwa kweli hamsubutu. Hamna ule uthubutu.
Wewe unavyofikia kuthubutu ni
Kuthubutu ni kufanya maamuzi, si ndio?
maneno mawili tofauti.
Ndio.
Maamuzi ni kitu kingine. Mimi naweza nikaamua nafanya afu nisifanye. Uthubutu, yani kuthubutu ni ile hali ya kusema kwamba mimi na Savana Malipula natoka nafanya hili jambo.
Sasa
Mfano, Gen Z ni mtu ambaye anaweza akathubutu kuacha kazi na hajali kwamba hiyo kazi endapo inamzingua kichwani, anaona hey, mbona nikirudi kila siku mimi na stress, siko sawa, anaacha. Wakati millennial inaweza ikawa kazi hiyo hiyo inamsumbua miaka 10, akasema nitavumilia, Bwana atatenda. Lakini sisi tuna uthubutu kuanzia kwenye kuacha, sio tu kuacha kazi, lakini mpaka pia kuitafuta kazi. Yaani kwa mfano mimi pia nishawahi kuwa na uthubutu wa kutoka nyumbani na kusema bwana, mimi nahisi digital platform itanitoa, acha mimi nitoke nyumbani nikasake maisha nikiwa na miaka 20. Kwa hiyo mimi nilithubutu, na uthubutu umeleta matokeo, na sio mimi peke yangu.
Ndio.
Mifano mingi ya Gen Z wengi hawako nyumbani kama idadi ya millennials mlioko nyumbani. You guys are so many at home.
Sasa na mimi ninakukatalia. Watu ni kibao, anafikisha miaka mpaka 28 yupo nyumbani, amemaliza chuo, hana akili ya kuthubutu kwamba nitoke hapa nikaanzishe maisha yangu ama nifanye.
Huyo ni Gen Z. Huyo ni Gen Z.
Wapo bwana, wewe usinikatalie mimi.
Wa mtaa gani? Maana unajua huyu Gen Z wake huyu.
Maana yake kwa sababu Gen Z mara nyingi unamkuta, yani unamuona kabisa elimu anayo, lakini kwa nini bado anategemea wazazi? Kwa nini? Yani hata mzazi wake anabaki kuwaza, sasa huyu nimemsomesha kwa sababu gani? Kama nimeweza kumsomesha huyu, mimi nina rafiki yangu mmoja, ninakutolea mfano, siwezi kumtaja jina, ni Gen Z, umenielewa?
Unahisi ni Gen Z. Ana miaka ngapi?
Wazazi wake wamemsomesha kwa gharama. Ilifika stage mimi nikaa namwambia hivi, unaonaje hata tu ukitoka ukaenda, kwanza anakuambia mi siwezi kufanya kazi ya kulipa 600,000. Nikamwambia kwa nini? Mama yako anakutegemea, wadogo zako wanakutegemea, umenielewa?
Kwa nini mtegemee mtu jamani? Mnamzaa ili mtegemee?
Yeah, mzazi mwingine ana mategemeo na wewe, kwa nini asikutegemee? Kwa sababu pengine upo wewe na yeye, Kuna wengine wameachwa na waume zao.
Pia Gen Z tuna uthubutu wa kusema jamani tusitegemeane.
Umeelewa?
Umezaa umeleta, kila mtu afanye mambo yake.
Umeelewa vizuri? Lazima mzazi anaweza akawa tegemeo kwako, anakutegemea kwa kitu kidogo.
Kwa nini mzae mtu mtegemee? Ndo Gen Z ndo hatupendi, tunathubutu kabisa kutoka nyumbani, msinitegemee.
Lazima anakutegemea bana. Sasa ndo hicho nakwambia. Sasa hamtoki.
Msinitegemee leo, msinitegemee kesho.
Mzazi unabaki wewe kuwa mzigo kwa mzazi, basi hata gaa utoke.
Nyie ndo maana millennials, mimi nawaambia millennials ni ngumu sana kuwa matajiri pia.
Kajitegemee.
Hawana uthubutu wa kuwa matajiri kwa sababu wanaamini kwenye akili zao wanategemewa.
Basi nyie, basi nyie, basi nyie.
Wewe umezaliwa mwenyewe, unategemewaje?
Aya, sikiliza. Basi wewe ondoka. Ukimaliza form 6 chuo ondoka nyumbani.
Mimi ondoka, sio kumaliza mwaka wa kwanza, yeah.
Mzazi hakutegemei. Umeelewa? Sasa sema wewe sasa. Kwa nini huyu anamaliza form 6 chuo kila kitu na bado anamtegemea mzazi?
Kwa sababu amezaliwa ili amtegemee mzazi.
Ndio hicho. Kwa nini asithubutu?
Kwa nini millennial unahisi umezaliwa ili mzazi akutegemee wewe?
Kwa nini wewe usithubutu ukaanzisha maamuzi yako kwamba mimi mzazi kanilea, kanisomesha mpaka dakika hii na mimi nimefika wakati wa kujitegemea?
Sema wewe mtaa wako unabidi kutoka hapo nipeleke.
Umeelewa?
Mtaa gani huo? Yaani mtaa ambao Gen Z hafanyi vizuri.
No.
Au mmeamua tu kwa next kwa kweli mtatuua.
Siwapotei, sitaki, sitaki.
Millennials ni wavumilivu.
Kweli mambo waliosema huyu hapa anafanya sijui wao kwenye ndoa mna nini? Ah, mimi nisingeweza. Mambo yenu haya ajabu ajabu. Ah, mimi ningekuwa nishajitoa. Mimi kwenye uvumilivu niwaunge mkono, mnatenda yaliyo mema. Si ndio maana mpo nyumbani hadi leo. Kwa sababu mimi nyumbani gumu siliwezi, mimi nishaondoka mapema. Ila nyie mnavumilia. Kazi inakuwa unavumilia. Ndoa wanakotaka kukua unavumilia. Yaani mile Gen Z. Yaani ndibga sida we. Wanaondoka zao. Dawa chungu lakini sio dawa tamu.
Hapana. Ukikuta kabisa yani sisi kwa nini?
Lakini unajua ni mbaya kuvumilia vumilia sana vitu eh? Ni mbaya.
Hapana, kuna vinavyovumilika na visivyovumilika. Unajua kwenye maisha, niwaambie kitu kimoja.
Ukishasema ni mvumilivu vumilia bwana. Chague chague mambo ya kuvumilia.
Kwenye maisha lazima uwe mvumilivu.
Umeshajisifia uvumilivu.
Umenielewa vizuri? Huwezi tu kujikuta labda, ndio maana hata wazee wa zamani walikwambia waliweza kuvumiliana wakafika hivi. Sasa utaolewa mpaka ndoa ngapi? Utaachika mpaka dunia itapiga sarakasi.
Hapa sasa kama scenario ndoa naomba nijitoe kidogo.
Unaona? Kwanza ndoa haitaki mtu mjuaji.
Ndio maana sijabishana nyewe kweli wavumilivu, maana mambo unaongea hapa mimi.
Kwa hiyo ndoa inataka mambo kama hayo, ujishushe, utii.
Huyu na ndoa huyu jamani. Anataka kunifanya niwe very uncomfortable.
Nakufundisha.
Gen Z wana vigezo vingi sana katika kuchagua wapenzi.
Yeah, why not? Why not? Why? Tuna vigezo vingi. Mimi usiletee mbegu fupi, nipeleke wapi? Nipeleke wapi?
Sio Gen Z tu bwana.
Mtoto aanze kuniambia oh sijui mama why me?
Sio Gen Z tu.
Kibango chako kinasemaje umesahau? Unasemaje yes or no? Tuna vigezo tuna.
No, sio Gen Z tu.
Sasa si umeuliza kuhusu sisi, jibu kwanza kuhusu. Mbona hutupendi?
Si nyie sikiliza.
Tumekukosea nini?
Hata sisi tunachagua. Hata sisi tunachagua.
Kwa hiyo hapo yes. Tuna
Hii.
umeulizwa kuhusu sisi. Hii ni njia kwenda kanisani?
Sikiliza.
Hapana, kwa sababu inatokea sokoni.
Basi sawa. Kama wewe basi na wewe acha nikufagilie.
Nifagilie. Kiukweli sisi jamani, sijui nini tall, black handsome, sijui nini. Yes, it applies. We don't want zinja stoppers.
Nyie.
Rich rich, we want money.
Ndio maana mnateseka.
Gen Z ina uwezo mkubwa zaidi kwenye kubadilisha Tanzania.
Anga nimfagilie tu kidogo.
Tupe sifa mwaga
Sifa zao naweza nikasema ni watu ambao kidogo wameendelea kwenye mitandao ya kijamii.
kidogo.
Kuna Gen Z mmoja ananisupport sana kwenye kazi zangu kwa sababu ya mitandao. Kuna sehemu ambayo mimi nashindwa kuoperate kazi zangu, lakini bila Gen Z, unajua Gen Z kuna namna ni watundu sana. Kuna mwingine anaweza akawa amesoma akawa hana ule utundu wa mitandao, umeelewa? Lakini kuna mwingine tu akishika hii simu yako hii anakusetia vitu vinakaa hivi, umeelewa? Yaani kiufupi wamekaa sehemu ambayo yani ukiwa na jambo lako ukamtafuta Gen Z, dakika 5 sio nyingi, linanyooka. Kwa kweli mimi hapo niwape big up kwa sababu yani mpaka dakika hii hata kama ananiona Gen Z, maua kwako, kazi zangu zinaenda vizuri, ninafurahi sana.
Mimi nawapa pongezi, tunajipa mapongezi mengi mengi kwetu kwa sababu Gen Z wamebadilisha mitazamo ya social media. Zamani ilikuwa mtu anajiengage na social media anaonekana kama huu vipi mbona ajiposti sana umepotea, lakini sasa hivi ni kitu cha kawaida. Pia Gen Z wamebadilisha hata sekta ya elimu.
Ni kweli.
Elimu imekuwa very interesting. Kuna pages ambazo zinapost about watu walioko shule advance wanashindana, wanaongea.
Kuhusu elimu. Sasa elimu, watu ambao wamepata kusoma wamepita, millennials wanapata flashback kwamba hey, bwana kipindi kile kilikuwa kizuri.
Ndio.
Tunaelewa kwa upande wa teknolojia na kila kitu na nyanja ya elimu, siasa, yani tumecover the whole sector ya maisha. Kwa hiyo Gen Z wanafanya vizuri sana na ni watu ambao wana move na fact. Na pia hawako mbali sana kuchange endapo reality ikichange. Lakini nyinyi wenzetu, sijui mlikuwa mnafanya vinini zamani. We don't blame you though. Ila sijui mlikuwa mnafanya nini, mlikuwa mnafanya nini wenzetu zamani?
Ah,
Sisi hata tukuwepo, mlikuwa na nafasi ya kuchukua maua yote haya. Anyways,
hapana, na sisi tuna ya kwetu.
Millennials ni walevi kuliko Gen Z.
hapo utashindwa kujitetea nakwambia.
Ninakataa. Ninakataa. Ninaona.
Unakataa nini?
Ninakataa.
Sasa si hela za pombe tutoe wapi? Ndio kwanza tunahangaika na hela za smartphone.
Wewe umetoka kusema kwamba mnalewa kwa sababu mnapewa.
Nimekwambia takwimu, unajua when we speak inabidi tuongelee reality ya rika ambalo liko huko.
Mimi hapana. Ninakataa. Kwa hili ninakataa. Watoto wadogo sana wanalewa pombe. Wadogo sana tena wengine unakuta hawana hata miaka 15.
Mara mwisho pombe umekunywa nini?
Situmii pombe.
Sasa hapa sasa tumekutana hatuwezi, lakini mimi bwana mimi nazurura bwana, naenda huko bwana, nyinyi mnakunywa.
Situmii kilevi chochote. Hapana.
Na ndio maana nawaambia hapa nilikuwa nahubiri kwamba muache kuruka stage kwa sababu muda ambao tunategemea tukija huko tujikute wenyewe tunajikuta mmejaa.
Fuatilia. Hapana. Watoto wadogo mnatumia, yani kwanza sasa hivi mnavuta shisha. Watoto wadogo nyie, jamani jamani, ukimkuta mtoto mdogo anavuta shisha.
Hapo swali nasema kulewa au?
Aina ya ulevi, pombe na shisha si ni ulevi ule ule? Ama kuna aina tofauti za ulevi? Pombe, shisha, sigara, bangi ni ulevi.
Ni kweli kuwa Gen Z hamwezi kuwa na commitment?
Ni kweli.
Anavyorahisisha.
Ni kweli. Sisi hapa hatuna commitment za hivyo ambavyo wenyewe mnavyotaka, ila kwa mjicommit sehemu sawa, ila nyie commitment mnazozitaka na define commitment kwa mujibu wa dunia sasa. Dunia sasa inasema commitment ni ile I commit. Sisi we don't do that. Yaani hichi kizazi sio cha you commit yourself somewhere and you die there. Nyau natoka. Yaani the moment nikihisi self disrespect, hapo kuna disrespect, kuna mtu ana binafsi, sijui selfish, sijui hakuna respect yote, mimi bye. Mwanaetu sina uvumilivu, sitaki discussion, sitaki nini, naenda.
Sasa
Kama ndo mahusiano nimekuwa naenda nje ya uhusiano.
ndo huo nawaambia kwamba nyie wajuaji sana.
Acha tujue, lakini unaona sisi tunavyonawili hatuwezi kufubaa kwa sababu I take subiri, unapendwa nyumbani?
Mtamaliza. Unapendwa
Nyumbani kwenu wanakupenda.
sana.
Sasa kama unapendwa nyumbani, kwa nini ujicommit sehemu unataka kukuua? Rudi nyumbani ukapendwe tena. Atatokea mtu mwingine.
Sasa issue ni kwamba
Unajua commitment inatokea effortless. Yaani sio na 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 na.
shida yenu nyinyi si wasikivu.
Nisikie nini?
Kwa sababu wewe hata ukiwa kwenye mahusiano unataka uishi vile unavyotaka wewe, na hakuna mahusiano ya hivyo.
Sasa dunia tunaishi mara moja.
Umenielewa?
Ukijiendekeza unakufa kwenye mahusiano.
Hata kama ukiwa sehemu unafanya kazi, unataka wewe ndio uwe boss. Hakuna sehemu kama hiyo. Utamaliza sehemu za kazi, utaenda huku utaajiriwa, utatoka huku, utakuwa mzururaji. Utamaliza mabuchi.
Kajiajiri.
Na nyinyi mnaita.
Kajiajiri.
Gen Z mnaongoza kuiba mabwana za watu.
Nyie si mnajifanya mnavumilia? Vumiliani na hiyo. Tunawapiga kwenye vichwa kwa sababu bado mnapumua. Kwa sababu hiyo ni watetee au hamtaki tujitetee? Most of watu ambao washajipata wenye hela zao ni wanaume ambao washakuwa na wanawake zao. Kwa kawa sisi mnatununulia pombe, mnatuletea vitu vingi, kwani tukatae? Tunabeba, alafu nyie ndo mmetengeneza hiyo.
Na kwa nini utembee na mume wa mtu?
Mimi kwani mume wako kwani atembee? Mfungie ndani akae.
Tabia mbaya mwa.
Mume wako ana tabia mbaya.
Wewe pia una tabia mbaya. Kwa nini udate na mume wa mtu?
Hajabandikwa logo.
Hapana, ndio hizo tabia tunazosema Gen Z hamjatulia, na ndio maana mnapigwa
Kwa nini tulie? Mume wako ni millennial, mfungie ndani.
Hauwezi kufungia mtu ndani. Wewe unatakiwa ujisimamie.
Sasa kumbe hauwezi. Sasa kwa nini unategemea mimi ndo nimzuie asicheat?
Wewe unatakiwa ujisimamie. Na kwa nini uwe na mwanaume anayekuzidi umri?
Kwa sababu akija nimwambie toka pepo toka, atakuja.
No, kwa nini uwe na mwanaume anayekuzidi umri?
Kwa sababu natakiwa kudate na mwanaume chini ya umri.
Unatakiwa date na size yako, level yako.
Sasa nyie ndo maana mnachelewa kimaisha. Bado mna mentality hiyo.
Issue yenu nyie mmebezi sana kwenye pesa.
Na si kwamba Gen Z mnadeti na waume za watu kwa sababu ya mapenzi.
Sasa
Mnadeti na waume za watu kwa sababu ya hapana, ni wachache sana.
wengine wazuri. Wengine
Yaani nyie
wewe mwanaume mtu mbaya upo wapi? Sababu analishwa, anafuliwa. Mimi I don't fua, I don't cook.
sasa wengi wenu mnaenda.
Unakuja kwangu, you bring love and money and you go there at home.
Na kwa nini sasa ukiwa na mume wa mtu unakuwa tena na boyfriend wako?
Kwa sababu boyfriend wako, sasa mimi sina future yangu. Umeona tulivyo na akili. Wewe mwanaume wako, subiri nikuonyeshe.
Umeamini?
Wewe mwanaume wako kakuweka ndani. Yeye amejipa, anajipenda kiasi kwamba kama wewe wa ndani, ana mwingine wa nje. Sasa mimi sio mjinga niwe na mume wako afu niwe na yeye peke yake. Mimi sio wewe.
Sasa umeamini kwamba nyie hamjatulia?
Nakuwa na wakwangu wa kesho. Yaani utulivu.
Umeamini kwamba na pia kwa waume za watu mnaenda kwa sababu ya kipato. Wewe umesema kwamba unakuwa na mume wa mtu kwa sababu ni handsome boy. Hapa hapa umejibu kwamba lazima uwe na mume wa mtu na boyfriend wako. Kwa nini usiwe na mume wa mtu tu? Kwamba kama kweli usini HB umempenda ni handsome boy.
Sasa mimi hapa nitakuwa na tofauti gani na wewe dadangu?
Na kwa nini uwe na watu wawili?
Wewe ambaye uko ndani, mwanaume wako amekuweka tu ndani anatoka nje. Mimi na tofauti gani na wewe? Sikatuweka wote ndani. Yaani in short nimemletea wife vibes. Yeye anapotoka nje, unajua kwa nini katoka nje?
Wewe unatakiwa hapana.
You have to deal with that. Deal na kwa nini kaja kwangu?
Mwanaume anatoka nje kwa sababu ya tamaa.
Msianze kutulaumu sisi.
No, ninakukatalia kwa sababu mwanaume anatoka nje kwa sababu ya tamaa.
Basi na mimi nakubali kwa ajili mna tamaa. Kwa nini mnaamini kwamba Gen Z hatuna tamaa?
Gen Z, mna tamaa sana, mna tamaa kwa sababu na chanzo cha tamaa ni pesa.
Kwa nini? Sasa mume wako katoka nje kwa nini?
Mara nyingi nyinyi ni pesa, ni tamaa tu ya wanaume.
Mume wako katoka nje kwa nini? Mume wako ni millennial, si ndio?
Ndio
Kwa nini sisi haturuhusi kuchepuka kwa ajili ya tamaa?
sasa mwanaume, nisikilize, mwanaume ameumbiwa tamaa.
Na si wenyewe tumejiumbisha tamaa.
Hapana.
As long as umezaliwa, mwanaume kashushwa,
Na ndio maana mwanaume, nisikilize, na ndio maana nakukumbusha, narudia pale pale, mwanaume ni mtawala.
he,
Mwanaume ana uwezo wa kuwa na wanawake hawa watatu akao no.
mna uwezo wa kuwa na wanaume
Umeona jinsi akili zenu.
Hicho mnachojiaminisha kina wakosti.
Sasa wewe kwa nini umiliki wanaume wawili?
Umeona? Sasa kwa nini yeye amiliki wanawake wawili?
Yule ni mwanaume ameumbiwa kuwa mtawala.
Oh, I'm a woman also.
Yule kaumbiwa kuwa mtawala tangu yaani yule ni mtawala, kwa sababu wewe hutaki kushindana na mwanaume.
Kaumbiwa wapi jamani? Jamani, subiri. Millennials, calm down. Pumua. Breathe in.
Mwanaume kutoka nje ya ndoa
Subiri. Breathe in. Breathe out. Unapendwa nyumbani?
napendwa.
Kwa nini uamini mwanaume anatakiwa na wanawake watatu, wewe usiwe na wanaume watatu?
Dini inasema.
Dini, hebu toka nje ya dini, jiangalie mwenyewe. Hivi ushai kuletewa magonjwa ambayo hujaenda kuyasaka?
Dini. Nisikilize sasa, magonjwa, ukiingia kwenye upande wa magonjwa, hata ukiwa na mwanamke mmoja au mwanamume mmoja, magonjwa yanakuja.
Eh?
Yeah. Ni sawa na kusema kwamba huyu ni malaya sana, alitoka nje akapata mimba. Sio kweli, kwa sababu mimba ama maradhi hayapatikani kwa sababu ya kutembea na wanaume.
Wewe huna ukimwi, huyu ana ukimwi, hamjachiti, ukimwi umekuja.
Ndo nakutolea mfano, usione mtu labda ameshika mimba ukasema ni malaya sana. Hapana, kwa sababu mimba inaingia siku moja.
Ukimwi pia.
Umeelewa? Sasa ndo hicho kitu tunachokizungumza.
Kiukweli commitment hatuna, hatufi na hatutaki, tunachukua mabwana wa watu na hamtufanyi chochote, kwa sababu at the end of the day, ongeeni, deal with your man.
Ndo mtulie, mwache kubeba mabwana za watu.
Kwa nini mnatuhamishia Gen Z lawama?
Wewe
Dealini na hao wanaume, mnawatengenezea mentality ya kwamba it's okay.
na wewe ukija kuolewa mume wako akawa anachukuliwa, utajisikiaje?
Wewe umeona? Calm down, nakwambiaje? Mume wangu achukuliwi bwana. Wewe si ushajiwekea.
Kwa nini wewe unaiba mume wa mtu?
Wewe unaamini wanaume wote wana cheat?
Kwa nini wewe unaiba mume wa mtu?
Wewe si umeamini wanaume wote wana cheat?
Wanaume wote wana cheat.
Gen Z hawana hofu ya Mungu.
Ndio.
No, me, I believe in God.
Na sidhani kama hata wanajua kanisani ana misikiti wanaijua. Unajua msikiti?
Me, I'm Adventist.
Unajua kanisa lile?
Mimi msabato najua nasali Magomeni na usharika.
Unaenda kanisani?
Aiye.
Na kwa nini uchukue mume wa mtu kama unaenda kanisani?
Sasa hapo tukiongelea mimi tunaongelea in general as Gen Z, vitu ambavyo ni reality.
Hapana.
Lakini sio kwamba hata nenda sehemu za kusifu na kuabudu tumejaa. Yaani nakwambia kitu nyinyi sio pa kwenda, sisi sio nyinyi.
Mmejaa kwa sababu mmekosa pa kwenda.
Nyinyi mnasali mnalia, ukimkuta millennial kama sio ndoa. Hakuna kitu cha ziada, hamna ndoto, hamna sikusikii.
Sasa nisikilize.
Kila tukiongea pointi moja ya pili ndoa. Sikusikii ukiongelea utajiri, sikusikii ukiongelea biashara.
Sasa sisi tulishajitafuta.
Ni ndoa tu, mnang'ang'ania ndoa.
Sasa nyie, yaani kanisani mnaenda kwa sababu mmekosa sehemu ya kwenda.
No, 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 no.
Yaani ni ile tu kwamba familia yako imekwambia kwamba leo naomba uende kanisani.
Sasa umeona eh? Sio wote. Mimi naishi mwenyewe naenda kanisani.
Sio.
Sisi sio nyinyi, yani sisi hatuendi sehemu kwa sababu nakwambia sisi hatuendi kanisani kwa sababu tuna matatizo ya kindoa.
Uendi kanisani wewe. Uendi kanisani wewe. Hapana, mnaenda sana kwa sababu yaani mmekosa pa kwenda.
Sisi tunaenda kanisani kwa sababu tuna feel kanisani ni sehemu salama kwenda.
Hapana.
We have time for church.
Msingekuwa mnabeba waume za watu. Kwa sababu kanisani ni sehemu nzuri ya kujifunza.
Wanaume za watu. Mbona unaumia sana swala la mwanaume wa watu?
Nisikilize, kwa sababu kanisa
Are you married? Once again. Huyu usije akawa ananiattack mimi kwa ajili ya mambo yake. Are you married?
Gen Z wameathiriwa sana na utamaduni wa Magharibi.
Mi naona ni mabadiliko ya kiteknolojia, hakuna aliyeathiriwa.
Nimeathiriwa.
Kwa sababu hata nawe nakuona hapo zamani kwa unapenda sana Biblia. Sisi wa Sabato hatusuki, wanabana nywele kwa ajili ya Biblia.
Mimi sio msabato.
Ah, sasa tunasoma mambo ya kibiblia.
Sasa wewe usinile
Mambo ya kibiblia mimi na uhakika ukinyanyuka hiyo gauni kibiblia haitakiwi. Lakini hizo ni mambo hizi si ndo western?
sasa ila hapo umevaa suruali kibibilia
Si western, tunakanda ki western kwamba western imetuharibu. Nyie pia millennials imekuwaje? Mbona mna copy?
Hamna.
Haya ni mabadiliko ya teknolojia ambayo hakuna atakayeepuka. Hata wakizaliwa hao Gen Alpha sijui watakaokuja watakuwa affected kwa sababu tunachanganyikana.
Kwa kweli
Zamani hawa wamekutana wapi na magharibi? Zamani hawajui hata magharibi ni wapi.
hapana. Sasa hivi Gen Z hamna.
Sasa hivi tunaonana, we are here there
Gen Z sasa hivi mimi nakataa. Sasa hivi Gen Z hawana heshima. Unajua sasa hivi unaweza ukakutana na labda msichana, labda binti ana miaka 15, 16, 18.
naturally.
Naweza nikasema 18, 20. Akwambia mambo mambo. Yaani
Sasa hiyo mambo utamaduni ya Kiafrika si lugha yenu, ya Kiwestern si lugha yenu.
nisikilize sasa, yani pengine anaweza akakupita kabisa asikusalimie.
Sasa is it important jamani?
Akampita labda hata kwenye daradara amekaa labda mtu mzima hawezi kumpisha.
Wewe wakati unapanda daladala imejaa ulikuwa unataka nini?
Umeona? Zamani hapana, kuna umri, hapana.
Jamani, unajua tunasingiziwa jamani.
Hapana, mimi nitakataa kwa sababu kuna umri.
Umepata nini kwenye daladala iliyojaa?
Subiri nikwambie kitu kimoja. Kuna umri unapaswa kumpisha mtu.
Kwa nini apande daladala imejaa?
Umenielewa? Umepanda daladala, hapana. Hapana, kuna wakati inambidi apande, labda mlemavu, mjamzito. Umenielewa vizuri?
Inambidi vipi? Eh bwana, mimi naomba nitoe mimi sijui kuhusu, nakwambia hii muepushe kuwalaumu Gen Z kwa vitu ambavyo sivyo, eti hiyo tamaduni ya Western kwamba ndio imewafanya wasiwapishe wazee.
Mjamzito? Hapana. Yaani
Hapana.
hapana.
Ukiona daladala imepanda kwa upendo mkone, upendo mmoja, usipande.
Ndio.
Yaani si tu hatujaribikiwa, ila mlikuwa busy mnatafuta, mimi sijaona.
Nikifuatilia malezi ya wazazi wa nyuma kidogo na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mzazi anaweza akamaliza wiki nzima hajashinda na mtoto wake.
Babangu sio millennial.
Hajashinda na mtoto wake.
Babangu sio millennial.
Sasa mtoto sasa hivi anarithi malezi ya mtu anayemlea.
Sasa babangu sio mwongeaji.
Umenielewa vizuri?
Surprise sasa nakupa.
Sasa anakuwa sana anachukua malezi ya huyu mtu anayemlea mtoto.
Subiri basi, anayelea mimi si babangu. Ni mpole, aongei, hawezi hata kuangalia kamera sana. Ila mimi nina personality ya kwangu ambayo nyingine nimekuzwa na malezi ya shuleni, marafiki niliokuwa nao.
Umeona?
Marafiki zangu sio millennial, mnawasingizia.
Umeona? Sasa umeona, sasa umeona. Ina maana wewe tayari huna malezi ya baba.
Sasa baba alitakiwa nifuate shule boarding au?
Umenielewa vizuri? No, kwa sababu sasa hivi wazazi wengi wametingwa na majukumu, hata kama akiwepo nyumbani hawezi kukaa kubezi na malezi.
Hapana, kanilea fresh tu.
Na ndio maana ninakwambia kitu kimoja, wengi kizazi cha sasa hivi wanalewa pombe kwa sababu ya malezi.
Au wazazi wako. Trust me. Ha?
Mimi nimekuwa familia, sijui kwanza kabisa mtoto anachukua malezi ya familia.
Umekulia mkoa gani? Tuanzie hapo.
Nisikilize vizuri.
Umekulia.
Nisikilize.
Ah, nakusikiza ila calm down.
Nisikilize.
Umekulia wapi?
Tulia kidogo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Umekulia wapi?
Umenielewa vizuri?
Gen Z wanaamini kwenye kutafuta pesa na kuzitumia.
Ni kweli.
Sasa mimi si Gen Z, lakini sisi tunapata pesa na kuzitumia according to plans. We are very sharp minded, sio kama nyinyi. Yaani mfano, nikijitolea mfano mimi na miaka 23, lakini na vitu ambavyo na uhakika mtu wa miaka 30 anaweza asivifikiria, kahisi anaweza akafanya akiwa na miaka 40. Mimi naamini muda wote unaweza kutokea ukadanja, watu wakaendelea na maisha yao. Kwa huu ni muda ambao ukipata pesa tumia. Sio hasa kwenye kutumia nyewe ndo mnaamini sisi tunalewa tuna nini. No, umepata pesa jenga. Umepata pesa nunua gari. Pata pesa jenga tena. Pata pesa nunua kiwanja. Sasa wewe upate pesa eka. Pata pesa eka. Ukifa kesho hatujui password. Mambo yanakuwa mengi.
Kuna aina mbili tofauti ya kutumia. Kuna utumiaji wa tofauti na maendeleo. Wewe unaongelea kutumia kufanya maendeleo, na kuna Gen Z anafanya kazi, pesa zake ni kwa ajili ya kutumia starehe. Yaani haangalii future yake ya mbele kwamba mimi ninalipwa mshahara labda 500,000. Umenielewa vizuri? 500,000 hii ninaweza nikachukua 100,000 nikaifanyia bajeti yangu, matumizi yangu, labda nikatengeneza hiki, nikafanya hiki, nikafanya hiki.
100,000.
Yaani nimetolea mfano, sio 100,000, hata kama wewe unatumia milioni 1 kwa siku. Umenielewa vizuri? Sasa hawezi kubageni kwamba hii kitu niwekeze, labda nichukue labda 20,000 niweke sehemu kwamba kuna kesho naweza nikaumwa.
Sijakutana na majenzi wa aina hiyo jamani.
Umenielewa vizuri? Kuna kesho nikafanya hivi. Umenielewa vizuri? Ndio namna ya kwamba nyie hamna future ya kuangalia kesho. Hata kazi mkipata ni yale yale.
Sasa hivi manake
Yaani hata kazi ukiipata wewe unachojali ni kwamba nitafanya tu kazi kwa sababu yani unafanya kazi ili mradi kwa sababu hujui kesho.
Kwa sababu kuna kazi unatakiwa ifanye itakuzalishia matokeo ya kesho kesho kutwa, ambayo wewe itakuletea matunda zaidi ya kesho, lakini nyie hamna.
Gen Z kushuka chini miaka 29 kushuka chini.
Nyie mnaangalia hapa.
Sasa nyie mna miaka 35 mnaika for future, future ipi?
Mnaangalia hapa. Unanielewa? Mnaangalia hapa.
Eti kuna mtu anakaa hadi miaka 100 sasa hivi? Ah, my question.
Sikiliza, miaka 100 watu wanakaa. Hatusemei future ni kukaa kwa miaka 100.
Embu
Yaani wewe
tuanza sasa kuambukiza. Embu anza kupata hela.
nyie nisikize.
Anza kupata hela na kula bata. Sema sasa usharuka stage hapa tunakushauri.
Hatuwezi kula, nisikilize.
Anyways, pata hela sasa hivi uanze kutumia, spend on you. Kwa sababu mimi na uhakika nyie millennials mna vitu ambavyo mnavifanya wenyewe. Oh, have make sense. Usiweke sana, usiwaze sana. Biblia, aha, we mtu wa Biblia inasema hivi.
Hapana.
Biblia inasema, kwa nini usumbukie kesho yako? Unatazama ndege wa angani hawapani? Subiri. Wewe kama una uhakika uwezi ukafika mbali, we kula bata, make a memory life, make a good living.
Sio kweli.
At the end tunaishi mara moja. Habari nakukuta na miaka 40 club na kupiga makwenzi, muda wa kutubu huo, muda wa kuungama, wakutana baba miaka 56, 56, kwa sababu zamani alikuwa anang'ang'ania kuweka hela. Sio mrahisi kumsifia mtu. In reality millennials nadhani wamefanya kazi kubwa kwenye mabadiliko ya teknolojia. Si tunafurahia matunda ambao ni mabadiliko ya teknolojia, ila watu ambao wamefanya kazi kwenye kuibadilisha teknolojia ni wao, kutoka kwenye kule tulipokuwepo kwenye analog mpaka digital. Kwa I think millennials wamepiga part kubwa kwenye kutulea kama dada zetu na kaka zetu, kwenye kutuvumilia kwa sababu sasa hivi ndo mabosi zetu, kwenye kutuelekeza kwa sababu sasa hivi ndo mamentor wengine, kuna hawa ma finance mentors na wengine. Kwa I think millennials wanafanya a big part, mnafanya vizuri kwa sehemu yenu kwenye mabadiliko ya kijumla, lakini also nawakumbusha msiache kukaa chini na kuamini kwamba Gen Z wana vitu vingi sana vya kuwafundisha. Lakini deep down unajua most of millennials wanatamani wangezaliwa Gen Z.
Gen Z mimi na kingine nataka niwapongeze kitu kimoja. Sasa hivi Gen Z wameendelea sana, unakuta mtoto mdogo ana mafanikio makubwa sana kuliko hata umri wake. Pongezi sana. Kuna wadada tunaona mitandaoni wanajituma, wanafanya kazi, wanatumia mitandao ya kijamii kuingiza pesa, na si kwamba labda kama wengine wanavyofanya mitandao ya kijamii kujidhalilisha, kutoa matusi. Wengine wanafanya vizuri na mpaka wamekuwa expire kwa watu wazima. Wana inspire kwa sababu yani vitu wanavyovifanya vinavutia. Ni kweli. Siwezi kuwataja majina, ni watu ambao wanafanya vitu perfect vizuri. Yaani unaweza ukakaa ukajifunza kupitia yeye Gen Z. Kwa hiyo unaweza nikasema niwape pongezi kwa hilo, wanafanya mambo makubwa sana sana. Gen Z wa miaka 25 sasa hivi ana mafanikio makubwa makubwa hayaelezeki. Saruti kwenu.
Tunachukua.